Wapo watu wanaumwa maradhi lakini yanasababishwa na kijicho kilichoambatana na hasadi. Wapo ambao wamefilisika, walikuwa ni matajiri, lakini kufilisika kwao ni kwa sababu ya kijicho kilichoambatana na hasadi. Wapo watu ambao wameharibikiwa biashara. Mwanzo biashara zilikuwa zinaenda vizuri kabisa, mambo yalikuwa yako sawia, lakini ghafla biashara imeharibika. Lakini ukifuatilia kumbe ni hasadi inayoambatana na kijicho. Wapo ambao wamevurugikiwa ndoa, wameachika, lakini ukichunguza si uchawi wala si miguso ya kishetani, ni kijicho kilichoambatana na husda ndio kimeharibu ndoa zao. Wapo wanafunzi walikuwa na akili mashuleni, anashika namba 1, namba 2, lakini kaporomoka kiufahamu, mwanafunzi kaporomoka. Lakini ukifuatilia kumbe si uchawi wala si mashetani, isipokuwa ni kijicho kilichoambatana na hasadi. Mtoto kahusudiwa mpaka hafanyi vizuri shuleni. Wapo watu wameshushwa vyeo kwa sababu ya hasadi tu. Sasa hasadi na vijicho ni vigumu sana kuviepuka. Afadhali ya uchawi unaweza ukauepuka uchawi, lakini hasadi inayoambatana na kijicho unaiepuka vipi? Umetazamwa na watu wangapi? Wote wamekutazama kwa kheri, na kama wamekutazama kwa kheri wamekuombea dua. Na ni nadra kutazamwa kwa kheri. Wengi tunatazamana vibaya tu. Mtu anakutazama, kwa nini awe yeye tu na nisiwe mimi? Yeye kaweza na nini, mimi nishindwe na nini? Haiwezekani. Ndio watu tunatakiana mambo mabaya tu. Sasa kinachoweza kukusaidia ni dua kama hizi. Kuja hapa unafanyiwa zinguo, mazinguo kwa ajili ya kuepusha zile hasadi, vijicho, kufanya mambo yako kuwa mepesi.